Jengo letu litakapokamilika litakuwa na sura kama hii ambayo inaonekana.
Mbunge wa jimbo la Mafia QS Omar Kipanga ameanza kutekeleza ahadi yake ya kujenga ofisi za kisasa za CCM katika kata zote wilayani humo ambazo zitagharimu shilingi milioni 80 kwa kila jengo likikamilika. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Chole wilayani Mafia mkoani Pwani katika ziara yake inayoendelea ya kutembelea kata zote wilayani humo, mbunge Omar Kipanga ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia amesema tayari ameanza kutoa mifuko 100 ya saruji kila kata kwa ajili ya kuanza ufyatuaji wa tofali ili kuanza ujenzi huo.
Nilitoa ahadi kwamba katika kipindi hiki tutaanza ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata. Tumepata mifuko ya simenti 1500. Kwa hiyo katika kila kata tunapeleka mifuko 100 ya simenti. Na hiyo mifuko 100 ya simenti ni kwa ajili ya ufyatuaji wa tofali. Mifuko yote 100 ifyatuliwe nini? Ifyatuliwe tofali. Kila mmoja ana wajibu wa kuchangia kuhakikisha kwamba tunapata mazingira mazuri kwa ajili ya chama chetu, kukipa sifa chama chetu, kukipa sura pamoja na picha ile ya miaka 40 na ngapi? 47.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Mafia Mohamed Faki amewataka wana CCM wilayani humo kumuunga mkono mbunge huyo ili kuhakikisha anafanikiwa.
Kwa kubwa zaidi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kushirikiana na mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Ndio maana sisi wazazi, sisi ni kijana wetu, ni mtoto wetu, tumemzaa 2020. Pamoja na ilani ya uchaguzi ya chama, huyo ni mbunge mzalendo, huyo ni mbunge ambaye yuko tayari kuwatumikia wananchi wake mpaka shilingi yake ya mwisho, lakini maendeleo yaweze kupatikana.
Kabisa tunamshukuru mheshimiwa wetu mbunge Omari Juma Kipanga kwa sababu yeye ni mbunge wa mfano. Tangu halmashauri yetu hii ya wilaya ya Mafia ianze, wabunge wote waliopita walikuwa hawajaliona hili, na kimsingi mikutano yetu mbalimbali tulikuwa tunafanyia chini ya miti, mara pengine tunakuwa tu katika maeneo ambayo kimsingi kama chama tawala haileti taswira nzuri na hadhi nzuri
ya Chama cha Mapinduzi. Ofisi zetu bado chini ya nini? Mikorosho, mibuyu na miembe. Kwa hiyo popo akipita na sisi tunalo, kunguru akikaa juu na sisi shida. Tutaishi hivyo mpaka lini? Tunaelewana vizuri? Kasema mimi binafsi kasema hapana, ni lazima tufanye kitu. Wazee wangu, ndugu zangu, na mimi nilitoa ahadi na niliwaambia ndugu zangu hawa ndani ya chama, nikasema ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 hatutaweza kufanya yote, hatutaweza kukamilisha yote, lakini angalau tunaweza kuanza. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, mimi leo nimekuja kwenu. Nilitoa ahadi kwamba katika kipindi hiki tutaanza ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata. Makofi mengi hapo. Hatutaweza kufanya kwenye yale matawi yote, mashina yote, lakini kwa ngazi ya kata, kwa kata hizi 8 tunaweza kuanza. Kwa hiyo wazee wangu, mimi leo nimekuja, ahadi ile ambayo tuliongea mwaka 2020, tukaongea tena mwaka 2022, tukaisisitiza tena mwaka huu mwezi wa pili, leo tarehe 11 mwezi huu wa 10 2024 tuko katika kata wapi? Ya Kibondo. Sasa hii labda mshindwe nyinyi. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu ofisi hizi tunakwenda kujenga, ndugu zanguni, sio ofisi ya Kipanga. Tunaelewana vizuri? Sio ofisi ya Kichema. Kila mmoja ana wajibu wa kuchangia kuhakikisha kwamba tunapata mazingira mazuri kwa ajili ya chama chetu, kukipa sifa chama chetu, kukipa sura pamoja na picha ile ya miaka 40 na ngapi? 47. Kwa hiyo leo mimi nimekuja kuwapa taarifa na kuwadhihirishia kwamba tumepokea vifaa. Na mimi vifaa hivyo nilipokwisha kuvitafuta na kuvipata, nimesema nije kuviwasilisha kwenu. Tunaelewana vizuri? Sisi tunakata ngapi? Tunakata 8. Tumepata mifuko ya simenti 1500. Makofi mengi. Mifuko ya simenti 1500 kwa bei hapa Mafia. Kwa bei ya Mafia sasa hivi mfuko mmoja ni 22,000 23 hivi. Tunaelewana? Kwa hiyo unaweza kupiga mifuko 1500 Mara 22,000 23, utakuta shilingi ngapi? Milioni ngapi? Kama itakuwa 15,000, mifuko 15, piga kwa 20,000 20, milioni 30, si ndio? Milioni 30. Kwa hiyo hiyo tumepata tayari, tunayo. Tuna deni la mifuko 100. Mimi nilikuwa nataka kila kata tupeleke mifuko 200. Kwa tuna deni la mifuko 100 ili kila kata ipate mifuko 200. Lakini tulisema hii tuliyopata tuanze nayo. Kwa hiyo katika kila kata tunapeleka mifuko 100 ya simenti. Na hiyo mifuko 100 ya simenti ni kwa ajili ya ufyatuaji wa tofali. Mifuko yote 100 ifyatuliwe nini? Ifyatuliwe tofali. Kwa ratio zetu za kawaida tunazotumia kwenye standard buildings, kwenye majengo haya, kwa mfuko mmoja, kwa matofali ya nchi 5, ni mfuko mmoja unatoa matofali 35. Si zaidi ya hapo. Matofali ya nchi 6, sorry. Matofali ya nchi 6 hayatozidi matofali 35. Kwa matofali ya nchi 5 hayatozidi matofali 40.